What's up, good people? Of course, welcome to our YouTube channel once again. And today we're going to be talking about the Kenyan military, their salary, their ranking in Africa, globally, and everything about them, their training, them chanting of happiness. Yes, you're going to see all this today. And on the other side, you're also going to see Tanzanian military. You're also going to see their net worth, chanting, training, and everything. So sit back, relax, and enjoy. And make sure you subscribe if you have not subscribed. Straight onto it. So we're going to start with Kenyan military. Is ranked number 11 in Africa. Yes, their skills in everything. It is ranked number 11 in Africa. So of course that means that Kenya is one of the best military in the world, because if it is in number 11. On the other side, Kenya is also ranked number 83 globally. All over the world, Kenya is number 83 when it comes to military. That means it's good in equipment and action and everything. Kenya is ranked at number 83.
Ni kikundi cha nne chini ya uongozi wake Inspector Paul Gitau akisaidiwa na mwanadada Sergeant Daisy Mukoya, mwelekezi wa upande wa kulia ni Corporal Siginola Leonard Tanki, ambaye ni Bwana Christopher Mumo Musyoka, mmiliki wa tuzo la PSC kutoka Rwanda, akiwa ni mratibu mkuu mwandamizi wa polisi. Nyuma yake ni naibu wake Mheshimiwa Rais. Zamu ya kikundi cha 10, Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wake Inspector Duncan Ondigo akisaidiwa na Sergeant Camillus Ochieng, mwelekezi. Zamu ya kikundi cha 22, Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wake Inspector Faith Gitau akisaidiwa na Sergeant Abraham Koech, mwelekezi wa upande wa kulia ni Corporal Stanley Maina.
When it comes to Tanzania, Tanzania is ranked at number 15 in Africa. Their skills, that is not a bad, it's not a bad difference of, it's only about, Kenya is number 11 and they're number 15, so it's not bad. And 92 globally. All over the world, Tanzania military is ranked at number 92 globally in the world.
I
When it comes to salary, Kenyan military are paid $250.
do hereby swear
That is their just minimum salary, $250.
by the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, the Republic of Kenya, and the Constitution. I will faithfully serve the President and the Republic of Kenya as an officer of the Kenya Defence Forces. I will obey all laws and all orders, regulations, directions and instructions concerning the Kenya Defence Forces. I will discharge all the duties of an officer of the Kenya Defence Forces according to the law Without fear, favor, affection or ill will. So help me God.
Hii inatokea mara kadhaa komando anapokuwa katika majukumu fulani na likatokea jukumu lingine lenye uhitaji wa utekelezaji wa uharaka zaidi, komando hao watagawanyika katika timu mbili na kutekeleza majukumu yote kwa usahihi bila kuathiri kikundi nyingine.
When it comes to Tanzanian military, they are paid $300. That is the minimum salary of a Tanzanian military, $300.
Na kamba inayotumika hapo kitaalamu inaitwa extraction rope. Hiyo ni kamba maalum ambayo inaweza kumfunga askari yoyote yule na inabeba uzito wa kila engo ya mtu usiozidi au usiopungua kilo 200. Kwa hiyo ndege hiyo itanyanyua askari hao kutoka kwenye gari ambao walikuwa wanaenda kutekeleza jukumu fulani na kuwanyanyua na kuwapeleka katika eneo jingine ili kubalansi matukio. Watakuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu walilokuwa wanalitekeleza mwanzoni, na wengine wataenda kutekeleza jukumu jingine ambalo lilikuwa lina uhitaji wa haraka zaidi katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu,
Na sisi tunataka mfe, kwa sio tunataka mpone.
Kazi ya jeshi kweli morale. Inahitaji uvumilivu. Ninja buti vera kombate. Komando ninja tuko pamoja. Komando dude tuko pamoja. Kamanda wote morale.
Amba askari yelelele vitani ye mama. Amba askari yelelele vitani ye jeshi. Anavaa kombati jagabut, kofia la chuma vitani ye mama. Anabeba silaha mistin, kibuyu cha maji.